Burudani ya SportPesa League mubashara kabisa kutokea uga wa Dandora. Wapo nyumbani vijana wa Nairobi United, vijana kutoka mji wa Nairobi kuweza kukipiga dhidi ya matajiri wa kule Pwani. Wamefika kwa idadi nzuri tu mashabiki wale wa Nairobi United wapo nyumbani siku ya leo kwa jezi zao zile, lakini pia kwa uzi wao wa njano. Mara ya kwanza kabisa Nairobi United wanacheza dhidi ya Bandari Football Club wakiwa wanakutana ndani ya Dandora. Historia pia inaandikwa tena. John Otieno Onyango atakuwa anaiongoza kikundi ya Mara Sugar, lakini wakiongozana kwa kutakiana salamu zile za heri njema, Levi Sopio Junior pamoja na Raja Bomar. Wengine wanajuana, wamecheza pamoja na hata kutokea mtaa mmoja. Itakuwa ni kikosi chake Nicholas Muyoti, mfumo wa 4-3-3. Amefanya mabadiliko matano. Kocha Nicholas Muyoti amepumzika, Isaac amefunga ndani ya mchezo mmoja, utakuwa anatafuta kurekebisha na kuweza kutafuta magoli. Nicholas Muyoti ndiye mkufunzi mkuu kwa upande wa sasa ni Stephen Oduor. Kwa upande wa Bandari Football Club, matajiri wa kule Pwani, mfumo wa 4-3-3. Leo anaanza mechi yake ya kwanza Levi Sopio Junior tangia kujiunga na timu hii kutokea AFC Leopards, akilindwa Football Club na vijana wale AS Maniema Union. Kwa upande wa Bandari ni mkufunzi kutoka taifa la Morocco, Mohamed Borji. Wanaanza nyuma na watatu Nairobi United. Mpira pili imeangukia Leslie Owino. Michael Karamor ametisha. Karamor ameicheza Levi Sopio Junior. Ameanza kazi yake ndani ya uzi wa Albandar sasa Levi na kumnyima goli Michael Karamor. Alicheza second ball Leslie Owino. Akachi. Na letu nice one. Ni Prince Buregeya. Wow, wameanza mapema kweli kweli the Nai Boys. Goli lake la kwanza ndani ya 254. Anakaribishwa ndani ya 254. Prince Buregeya. Kona yao imelipa. Ameleta burudani kutoka Rwanda mpaka Kenya. Ameipenda Nicholas Muyoti. Timu yake imetumia set piece kwa ubora, fungwa goli. Alimimina ndani uzuri, diving header ubora kabisa yake Prince Buregeya. Alienda kushambulia mpira wake Michael Ovela Ochieng na kuweza kumfunga Levi Sopio Junior. Mechi mbili bila kufungwa. Sasa ameweza kufungwa Mohamed Borji kutokana na kienda kuchonga kona. Geoffrey Ojunga inaletwa ndani na ikosa nafasi. David Sakwa alitoka uzuri maka wake tena akashindwa kuelekeza mpira kwenye nyavu zake Bernard Jairo. Said Suma cheza na Geoffrey Omondi Ojunga. Ojunga! Ni bazuka kutoka kwake Geoffrey Ojunga. Wow! Ana nguvu mguuni, anasawazisha goli lake la kwanza kabisa Mohamed Borji. Shuti la kufa mtu kutoka kwake Geoffrey Ojunga. Hawaamini walinzi wa Nairobi United, lakini jaribio lake pia dhidi ya Murang'a Seal kule Mbaraki aliandaliwa na Said Suma Ngolima, akakontrol ya kwanza, akaachilia bazuka ile, ukadunda mbele yake Bana Jairo na kujaa kimiani. Wamerudi Albandar, wamerejea wanapwani, wanacheza zegede sasa. Geoffrey Omondi Ojunga, goli lake la pili msimu huu, kwenda kuchonga kona. Geoffrey Ojunga, kona yao ya nne Bandari, anaileta ndani huku na kula chuma, bado anakataa John. Hey, nafasi tena, lakini tayari madhambi yamekwisha tendeka.
Alitoka langoni akakosa Kevin Oduor, mpira ukabusu chuma kule. David Sakwa panya na kurejea mchezoni, anatafuta goli lake la kwanza. Sharif Majabe ameipata Enoch Machaka pembeni sasa. Duncan Omala Odhiambo anakataa Opio Junior, nafasi Enoch Momanyi Machaka. Pilato wa mchezo Brook Philip anasema ni mkwaju wa penalti. Mashabiki wa Nairobi United wamenyanyuka, wanashangilia hata kabla upigwe. Duncan Odhiambo Omala ambaye alichezewa ndivyo sivyo na Levis Opio Junior, lakini pia eneo lile la kati walikuwa eneo bora, akiomba akisema ref kuna jambo lake kabla pasi kumfikia Enoch Momanyi Machaka. Mohamed Borji huenda akafungwa goli la pili na timu yake kufungwa goli la pili. Nafasi Enoch Momanyi Machaka dhidi ya Levis Opio Junior. Momanyi! Penalti nzuri anawamulika wana Bandari. Je, wanamwona Enoch Momanyi Machaka? Anachetua chetu. Enoch Momanyi Machaka amewafunga waliokuwa waajiri wake wa zamani, ameificha penalti ile, amempoteza Levis Opio Junior na kujaza kitu ndani ya kamba. Mohamed Borji alifungwa chini ya dakika 5 kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili chini ya dakika 10 anakubali goli. Amepelekwa Bamburi kule, mpira unajaa ndani ya Dandora. Alichezewa ndivyo sivyo mwanzoni, lakini akauficha ubora kabisa kule juu kwenye paa. Enoch Momanyi Machaka anawafunga Bandari, waajiri wake wa zamani. Penalti nzuri kabisa ameicheza Momanyi, anasema hii ndio nai nafasi ile. Shami Mwinyi Kibwana anakataa, Kibwana tena anakataa, Momanyi Machaka anakataa Opio. Save baada ya save baada ya save. Nambari unayopiga bado haipatikani. Shami Mwinyi Kibwana kwa mara ya pili tena, triple save, akamnyima nafasi Enoch Momanyi Machaka. Wamepiga simu yake bado haipo, ameweka mshale, ameweka dunga. Enoch Momanyi Machaka, Shami Mwinyi mara mbili kwenda kushambulia sasa. Transition nzuri, Duncan Odhiambo Omala amemkanyagia Machaka, wapo wawili, Shami Mwinyi Kibwana, Shami haogopi nyavu wala beki. Matatu kwa Nai Boys. Alianza mwenyewe Duncan Odhiambo Omala, walitumia vizuri transition ile, wakampisha wakamtazama tu Shami Mwinyi Kibwana na kuachia fataki ile. Alitaka kwenda lakini akakataa. Levis Opio Junior aliishia kwa mpenzi mtazamaji, alitazama mpira ule kama view once tu. Shami Mwinyi Kibwana, salute kwa Shami, mzee wa Bleach. Nairobi United pia kabisa kutoka Serbia, Dusan Stojanovic dhidi ya Ezekiel Akwana Rigo Sachi. Amepenyezewa tena Shami Mwinyi Kibwana, ameikosa Levis Opio Junior. Opio. Levis Opio Junior. Good reading of the game. Alitoka langoni kwa wakati na wakati wa huo. Imemalizika 90 na zile 4 za nyongeza. Mohamed Borji amepoteza mchezo Nafasi ya mwisho alipenyezewa uzuri Shami Mwinyi Kibwana, akatoka langoni wangu wangu na kuukosa Levis Opio Junior. Nzuri ya kumalizia Shami Mwinyi Kibwana. Sogohe amefunga goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Nairobi United. Andrew Juma, jazi imeweza kuzama. Michael Ovel Ochieng alizalisha goli la kwanza, anaendeleza msururu wa matokeo chanya msimu huu akiwa na uzi wa Nairobi United. Mohamed Borji hakuwa amepoteza, hakuwa ameshinda, hakuwa amefungwa, hakuwa amefunga, na leo amefungwa magoli matatu na amefunga goli moja. Rasmi sasa anakaribishwa ndani ya ligi ya Kenya. Imemalizika kutoka uga wa Dandora. Nairobi United magoli matatu, Bandari kitumbua chao kimeingia mchanga goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.